Oh yes bana, Juma Nature, Keyara, Mheshimiwa Temba, Chege na wengine kibao. Hawa jamaa ndo jamaa waliounda kundi la TMK wanaume. Makazi yao yalikuwa Temeke jijini Dar es Salaam. Hawa jamaa walitamba na staili yao ya mapanga. Miongoni mwa ngoma zao ambazo zilifanya vizuri ni pamoja na Da Mpaka Moro,
Kama kunaendeka nijue, kama kunaendeka nijue. Wapi? Da mpaka Moro.
Ndio Zetu
Ndio zetu, TMK ndio zetu.
na zingine kibao. Choma baba. Oh yeah. By the way, naitwa Matalent kama kawis. Asante mingi kwa wewe ambaye all days tunakuwa pamoja kupitia Matalent Kick. Asante sana kwa wewe ambaye umesha subscribe channel yangu Matalent TV. And this is how we do kupitia Matalent Kick. Leo kwenye Matalent Kick niko na Seif. Choma baba. Oh yeah, naona umewaka sana mzee.
Yeah, kama kawaida yangu.
Au sio?
Yes.
Kwa nini unapendelea kupiga dini sana?
Hii ni wearing style tu, ni namna ya kuvaa, si unajua? Nikaona kwamba labda leo nilivyovaa na nini kivaa na glasi na ka fresh.
Okay, sawa. Shilingi 500 ya noti ya Kitanzania ina picha ya nani?
Babu umeniacha. Unajua inawezekana natumia vitu afu sijui kwa sababu 500 ni ya sarafu, si ndio? Au ni ile ya noti.
Nimekwambia noti mzee.
Ile ya noti. Sasa sijui hapo sijui nani. Sijui babu, hiyo limeniacha kweli. Sijui, sikumbuki ni nani. Labda I say nimefeli hapo babu, nimeshindwa.
Au sio? Bana, kitu kipi upendi kuona rafiki yako anakifanya akiwa nyumbani kwako?
Kitu ambacho sipendi rafiki yangu kufanya ambacho akiwa nyumbani kwangu ni kumwangalia sana mke wangu. Unajua, yani sipendi sana ni kumuona rafiki yangu anamwangalia sana wife na nini. Ndio sipendi hicho tu. Lakini vingine vyote free kwa sababu ile ni mali yangu binafsi, unajua.
Kwamba akimwangalia sana ndo anatoka naye au inakuwaje?
Anaweza akavutiwa, unajua, kwa sababu kuna vingi ambavyo binadamu tunaweza tukafanya, lakini hasa upande wa mke au mume ndio ni sekta nyingine. Ya, na ukitaka kujua kwamba una mke mzuri namna gani, karibisha marafiki. Kwa hiyo sipendi.
Sini ipi upendelee kuicheza?
Sini ambayo sipendi kuicheza ni sini ya kitandani. Kwa sababu yani kucheza na mwanamke ambaye mpo naye kwenye tendo la ndoa ni kitu ambacho sipendi. Unajua wengine rijali. Sasa akinivulia na nini, da napataga shida sana, unajua. Yes.
Okay, sawa. Unawezaje kumchekesha kiziwi?
Kiziwi asikii lakini anaona. Lazima utumie matendo zaidi kuliko sauti. Kwa sababu sanaa ni pana. Na ndio maana kuna sanaa kwenye redio na kuna sanaa ya kwenye TV. Na hata kwenye TV pia kuna taarifa habari huwa kuna mtu anatoa ishara pale. Unajua? Kuna lugha ya ishara. Kwa hiyo utatumia ishara zaidi na matendo kwa ajili ya kumfanya kiziwi aone anachokifanya. Anaweza akacheka tu, mimi msanii bwana. Yes.
Filamu tatu za Kitanzania zinazoelezea maisha halisi ya Mtanzania ni zipi?
Mwanangu unajua?
Kitambaa kinacheza.
Kuna Cha Usiku. Yes, ni maisha ya Mtanzania. Kuna Mkono Shavuni imeelezea maisha ya Mtanzania. Na babu. Huyu msanii gani huyu? Nimesahau kidogo, lakini mara nyingi sana huwa napenda kufuatilia hii tamthilia ifanya Kitale, sio inaitwaje hii, maneno kuambiwa. Ni maisha ya Mtanzania kwa mchawi na ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo yes.
Maneno mawili ambayo Mshua alikuwa anapenda kukuambia wakati upo shule.
Alikuwa ananiambia ni isiwe na tamaa, neno la kwanza. La pili ni juhudi, ni juhudi kwa sababu shuleni nilikuwa nafuata elimu. Elimu ni ufunguo wa maisha, unajua? Kwa hiyo bila juhudi huwezi kufikia malengo. Ni hayo.
Demu wako wa kwanza kumpata ulimdanganyia kitu gani?
Haya, matalent bwana. Anyway, tuwe wazi. Umaarufu.
Umaarufu kwa sababu nitoka shule nilikuwa head prefect tokea form 1 mpaka form 4. Alafu nilipoingia mtaani tena kwenye chuo cha ufundi na nini mambo ya sanaa, nilikuwa pia ni waziri. Kwa hiyo pia na sanaa ya maigizo nilianza kuifanya toka niko shule ya msingi ya jukwaa. Kwa hiyo I got na umaarufu nafikiri. Yes, ni hilo.
Kitu ambacho huwezi kukikosa wakati wa usiku unapokuwa nyumbani kwako ni kipi?
Usiku wakati wa kulala au wakati wa kula. Kama ni wakati wa kulala mimi ni mke wangu. Mke wangu siwezi nikamkosa usiku wakati wa kulala. Ni wakati wa kulala, na nafikiri wakati wa kulala ni mke wangu na nini. Na pia kama sio wakati wa kulala, sipendi kukosa kumuona mtoto wangu au kucheza game, kwa sababu napenda sana akili zangu. Yes.
Msanii wa aina gani huwezi kufanya naye kazi?
Msanii mpumbavu. Siwezi kufanya naye kazi. Siwezi kufanya kazi na msanii mpumbavu hata siku moja. Yes. Kwanza namchukia sana mpumbavu. Nafikiri neno limebeba vitu vingi sana. Mpumbavu ni mtu ambaye hajielewi, ambaye hajui nini maana kinachokifanya. Ni mtu aliyepumbazika. Mimi namchukia mpumbavu kikweli. Yes.
Ah, okay sawa. Sefu, brand yako ni kubwa sana, Smart Boys. Smart Boys mnamsaini msanii wa aina gani?
Kama Smart Boys tunamsaini msanii ambaye anajielewa, alafu awe na kipaji. Sio kila msanii anastahili kuingia kwetu, hapana. Awe na kipaji. Alafu kwenye kujielewa, wale utapata nidhamu, utapata utu. Lazima uwe na utu, unajua, kwa sababu kama kampuni tunasapotiana vitu vidogo vidogo. Kwa hiyo awe na kipaji na nani, najitambue, ajitambue. Yes.
Okay sawa, nitajie herufi za jina lako.
Unajua hata ungeniuliza rangi ya nguo zangu ningechemka. Sefu ni S E I F. Basi.
Okay sawa. Rangi gani ya nguo huwezi kuvaa?
Rangi ya chenza. Rangi ya chenza siwezi kuvaa.
Kwa nini rangi ya chenza?
Ni rangi ambayo inaonekana sana hata ukiwa mbali. Yaani ukivaa chenza, kwanza ni rangi ya adimu. Nafikiri katika nguo zinazotoka ni rangi ambayo huwa sio famous sana. Ni rangi ambayo ukivaa hata ukiwa mbali ni rahisi mtu kukujua kama fulani kapita pale. Siwezi kuvaa rangi ya chenza.
Okay sawa. Kazi ipi ukipewa huwezi kufanya?
I say labda kuvunja mahusiano ya mtu, kumtongoza msichana wa mtu kwa sababu ya kulipwa, siwezi. Kuvunja ndoa ya mtu kwa sababu ya kulipwa, siwezi. Au kwenda kumfitinisha mtu kwa sababu ya kulipwa, siwezi. Yes.
Okay sawa. Maneno matatu ya mashabiki ambayo huwa yanakatisha tamaa ni yapi?
Neno la kwanza, huwezi. Neno la pili, maneno ya mashabiki, si ndio? Huwezi. Neno la pili, huna kipaji. Neno la tatu, huna mwendano wa kile unachokifanya. Haya maneno matatu sipendi kikweli. Yes. Sipendi kabisa.
Okay sawa. Lifestyle ipi ya maisha huwezi kuishi?
Lifestyle ambayo siwezi kuishi ni lifestyle ya uchekbobu. Yaani kuwa checkbobu ile unajua kuvaa nusu makalio, kudunda dunda na nini unajua? Yaani kupretend maisha ambayo mimi sina. Ule checkbob na nini, mimi siwezi kuishi huko yani. Mimi ni baba wa familia, napenda niishi maisha yangu halisi. Kama ni ugali mweusi wa Kigoma na mgebuka, basi ugali mweusi kweli kweli. Ule checkbob mimi sipendi kikweli. Siwezi kuishi lifestyle hiyo. Yes.
Ah, okay sawa sawa. Asante Seif. Karibu tena kwenye Matalent Kiki.
Asante. Kikubwa niwakumbushe tu kwamba msimu wa tuzo unakuja. Tayari movie kama 4 hivi zimekwenda na director wangu yupo da. So itakapoweza kunukisha na kikanukia mtaani, msisite kusupport sanaa yetu ya Kigoma.
Msisite kuinua kile ambacho sisi tunafanya, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba kupitia sisi tunaweza tukabadilisha hata kile ambacho wengi walikuwa wanadhania. Na pia Kigoma ni mkoa wenye vipaji jamani, kuanzia uigizaji mpaka uimbaji. Alafu na isitoshe sasa hivi pia tumeingia pia hata kwenye uzalishaji, yani ujasiriamali. Kwa hiyo tunaomba sana support yenu, na pia msisite kuwekeza mkono kwa kile chenye faida hata kwa matalent. Ni hayo tu.
Oh yes, leo kwenye Matalent Kick nilikuwa na Seif. Asante sana mtu wangu behind the camera. Kwenye MIC niko mwenyewe Matalent from Matalent TV. Oh yes, and this is how we do kupitia Matalent Kick. Choma baba.